Hello everyone, natumai wote mko poa. Kwa majina naitwa Chris David, mimi ni developer. Okay, kwenye siku ya leo, kwenye previous session tulijifunza kuhusu if block. Lakini kumbuka kwa tulikuwa tunatumia boolean kwamba false false na true boolean. Kwa sababu kwa mfano nini umetumia labda string. Labda sema block alafu labda ukasema yes, umeona sasa labda umetumia ni string yes, maybe yes, no, yani hivyo. Kwa hiyo sasa nakuja hapa hapo tutasema tu block. Kwa sasa hivi utasema nini? Utasema block is equal to then yes, lakini usisahau kwamba hapa umetumia hizi alama hizi na huku sema umetumia kwa hapa, ubadilishe kidogo. Kama hapo utumia zikiwa mbili, hapa tumia nini ikiwa moja, ili usichanganye mambo. Hapo tunaelewana. Kwa hiyo utasema if hii kama sio hii basi else itarun hiyo hapo. Kwa sasa hivi na yenyewe itakuwa na run to fresh, hamna shida yoyote. Kwa hiyo nikija hapa chini, umeona kwa sababu ni yes, nasema if block. Kwa mfano labda nikabadilisha neno pale nikasema labda no, manake ikija hapa nitaangalia block sio sawa na yes, kwa itafanya yes, kwa itakuja kula nini else block. Tunakuja umeona sasa imerun else block. Kwa hiyo hapo tumeona kwa kama unatumia string utakuja utasema is equal to then hilo string yako iwe nini, then ikiwa hiyo itarun hii hapa. Kama haitokuwa hiyo string ambayo umeiandika hapa, maana nini nitakuja kulani else, then itarun nini else block. I hope tumeelewana. Asanteni sana, asanteni sana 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 kwa kunisikiliza. Naomba tuzidi kufanya practice, tuzidi kuwa bora, tuzidi kuwa makoda bora bora bora. Sababu bila practice you can't be the best. I don't. Lakini usipofanya practice huwezi kuwa the best. Huwezi kuwa the best. Kwa hiyo tuzidi kufanya practice, practice, practice. Sasa kunisikia, tutakutana tena kwenye session zinazofuata.